Jeshi la polisi mkoa wa Njombe limemkamata Lufingo Wihanzi mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Masilu wilaya ya Wanging'ombe, akituhumiwa kuhusika kumuua baba yake Gasto Wihanzi mwenye umri wa miaka 53 kwa kumpiga na kitu kizito kichwani, huku chanzo cha tukio hilo ikidaiwa kuwa ni mgogoro wa ardhi waliokuwa nao kwenye familia. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahamudu Banga amethibitisha kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Njombe limemkamata Lufingo Gasto Wihanzi miaka 28 mkazi wa kijiji cha Masilu Wanging'ombe kwa kosa la mauaji ya mtu ambaye amefahamika kwa jina la Gasto Ajili Wihanzi miaka 53 ambaye ni baba mzazi wa mtuhumiwa kwa kumpiga na kitu kizito kichwani. Lakini chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa ardhi ambao wamekuwa nao katika familia hii, na marehemu alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika kituo cha afya Kidugala. Upelelezi wa shauri hili utakapokuwa umekamilika, mtuhumiwa naye atafikishwa mahakamani. Aidha, jeshi la polisi limefanikiwa kuwakamata watu wanne huko katika nyumba ya kulala wageni ambayo inafahamika kwa jina la Wosia iliyopo mtaa wa National Housing kwa kosa la kuingia kwenye mfumo kinyume na sheria na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hawa wanne wamekutwa wakiwa na fedha taslimu shilingi 1,516,000, simu aina mbalimbali 6, laini mpya za simu mbalimbali, lakini walikuwa na kifaa cha kusajilia laini ambacho kinafahamika kwa jina la Famako, power bank moja, skana za kusajilia laini 2, wifi moja na saa moja. Watu hawa ambao tunawahifadhi kwa ajili ya kutokuingilia upelelezi, upelelezi wao utakapokuwa umekamilika tutawafikisha katika mahakama. Lakini kuingilia mfumo ni tendo la kuanza kusajili hizi simu. Kwamba unakuwa mashine hii nimesema inaitwa Famako, si ndivyo? Ni mashine maalum kwa ajili ya kusajilia laini. Kwa hiyo wenyewe wanasajili laini kwa majina ya watu na kuweza kutumia katika njia za utapeli. That's why tunasema kwamba ni kuingilia nini? Mfumo. Hadi baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa watu wanaosafirisha mizigo kwamba kumekuwa na kujitokeza mara chache kwa matukio hayo. Kwa hiyo tuliingiza intelijensia wetu na kufanikiwa kuwakamata hawa watu tuliosema watu watatu, na tumewahoji, wenyewe wanaeleza ni wazoefu. Kwa hiyo tuko nao, tunaendelea nao na mahojiano ili at least tuweze kupata kiundani namna gani ambavyo wanashirikiana na watu wengine nje na Njombe kupata taarifa kwamba kwenye gari hili kuna mzigo gani, ili kuweza kukata huo mzizi wote ambao unasababisha matukio hayo yaweze kutokea. La polisi kikosi cha usalama barabarani limeweza kuzuia makosa mbalimbali ya ajali kwa kutoa elimu kwa madereva, wamiliki wa vyombo vya moto, wananchi na maeneo ya shule na kuweza kufanikisha kupunguza makosa mbalimbali kwa kiasi kikubwa. Jumla ya madereva waliokamatwa ni 5680, walioandikiwa faini ni 5672, waliofungiwa leseni ni 6 na waliopewa onyo ni 2. Lakini kwa upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jeshi la polisi limefanikiwa kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 5 baada ya kupatikana na hatia na vifungo mbalimbali. Kwa hiyo tarehe 2 mwezi wa 6 mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu William Julius Mwike kifungo cha maisha jela kwa kosa la kulawiti, kesi namba 28192 ya mwaka 2024 ya usika. Lakini tarehe 3 mwezi wa 6 2025 katika mahakama ya mwanzo Njombe ilimhukumu Boniface Noifeli Nyato kifungo cha maisha kwa kosa pia la kulawiti, kesi namba 33886 ya mwaka 2024 ya husika. Lakini tarehe 18 mwezi wa sita katika mahakama ya mkoa ambayo imepata kibali cha kuendesha mahakama kama extended jurisdiction ilimhukumu Moses Joseph Mtweve Mtimbuka kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la mauaji ya bila kukusudia, kesi namba 10123 ya mwaka 2025 ya husika. Lakini vile vile mahakama hiyo imemhukumu mtu ambaye amefahamika kwa jina la Samuel Abajan Sanga jela mwaka mmoja kwa kosa la mauaji ya kuua bila kukusudia. Hii ni kesi namba 12144 ya mwaka 2025 ya husika. Lakini tarehe 24 mwezi wa sita katika mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Happy Shadraki Mbembati mkulima kifungo cha nje miezi 6 kwa kosa la mauaji ya kuua bila kukusudia. Hii ni kesi namba 11660 ya mwaka 2025. Lakini mwisho kabisa tarehe 16 mwezi wa sita katika mahakama ya wilaya ya Njombe ilimhukumu Batezi Robert Msuya kulipa faini 200,000 au kwenda jela miaka 2 au fidia pamoja na faini kwa kosa la kujeruhi, kesi namba 11660 ya 2025 ya husika. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi, lakini vile vile wananchi wajishughulishe na wafanye kazi mbadala ambazo zitawaingizia kipato.